Christmas wateja.
Wakudumu watafanya nini? Haya, twende.
Merry Christmas wateja wetu wa thamani. Asante sana kwa moyo na imani. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Twawatakia sikukuu njema kutoka kwetu United Paints. Twawatakia sikukuu njema kutoka kwetu United Paints. Merry Christmas wateja wetu, na mwaka mpya wa furaha, na mwaka mpya wa furaha. Twawatakia sikukuu njema kutoka kwetu United Paints. Kutoka kwetu United Paints. Kutoka kwetu United Paints. Merry Merry Christmas na mwaka mpya wa furaha. Wa furaha.
With some basic knowledge. How many of you? 28. Amepata ama amenoa? Amepata. Well done. What's your name, young lady? Esther. Big hand clap for Esther. Okay. Who knows where was the office when United Paints began? Hand. Please, hand. Yes? Ofisi ilikuwa wapi when United Paints was starting? Where was the office? The location? Was it here? Where was it? Yes, your hand. Kariobangi. Your name, sir? Peter amepata ama Peter amenoa? Amepita. Peter amepita. Na Peter, unajua jina la ofisi yenu when you were starting? What is the name of the organization in Kariobangi? Who would know that? What is the name? We're going back in history. Kidogo. We are part, history makes the story. Yeah? That story makes story and makes it his story. His story. Who would know? What is the name of the business in 28 years ago in Kariobangi? What was it called? Yes. United? Peter amepita ama Peter amenoa? Peter amepita. Wapi zawadi ya Peter?
Peter apate zawadi yake. Zawadi ziko, zawadi ziko, zawadi ziko. United Hardware. Wengine walikuwa na roll matters. Hiyo ni gani? Hiyo ni gani? Tumesema kuna gift, kuna mazawadi na Peter amepata. Peter amepita na amepata zawadi. A big hand clap for Peter. Which unit are you in, Peter?
Production.
Peter amepita na ametoka production. A big hand clap for Peter. How long have you been in this organization for? 3 years. And you know the history of 28 years ago. It's important to know the history, isn't it? Yes, very, very important. So we know. If you didn't know, now you know. Tell someone, now I know.
Now I know.
Now I know.
Now I know.
The history of United Paints. Yeah? So it's 28 years and it started as United Hardware. Okay, so how many people started that organization? How many people? Was it one? Were they 10? Usiogope. Yes. Hey, the dancing queen. Simama kidogo. Tell us your name. Again, yes, Eunice. How many people? Two. Eunice amepita ama Eunice amenoa?
Amepita.
Amepita. Eunice amepita. There were how many? Two people. Okay. And those two people were, you know their names? Eunice?
Mr. and Mrs. Didi.
Eunice amepita ama Eunice amenoa? Amenoa. Tafadhali njoo utueleze. Michael Githaiga, yes. How? And? And George Gichuki. And your name is? Frederick. Frederick. Kush. Unajulikana Kush. Usinipatie majina ingine. People ask me who's that. Kush amepita, ama Kush amenoa? Amepita, amepita na amepata. Apate zawadi ama tuongeze maswali mengine? Are you ready? Are you ready?
Sisi ni wale wale, hatubadiliki roho. Nguvu zetu zatoka kwa Mungu aliye juu. Wale wale tumesimama kama nguzo, tunapita vipindi vigumu kwa hekima na nidhamu. United Paints, the spring of beauty. Uzuri wa kazi zetu washinda mawimbi, baraka zikimwagika kama manyunyu ya usiku. Hatupigani, tunapiganiwa na Mungu mkuu. Sisi ni wale wale, hatuyumbi wala kutetereka. Wale wale, mioyo imara kama mwamba. United Paints yazidi kuangaza sokoni. Hatupigani, tunapiganiwa na Mungu kila saa.
May the Lord bless you. Over to you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusimame sasa tuweze kuingia katika ibada yetu kamili. Nataka kualika praise and worship tunapoenda kushukuru Bwana, ni kwa sababu ya mwaka mzima ametulinda, ni kwa sababu ya uaminifu wake. Bwana asifiwe. Praise and worship, karibia tunapoabudu Bwana asubuhi ya leo, tunapotangaza uwepo wake, Tunaposema ya kwamba yeye ni mkuu, tunaposema ya kwamba hakuna kama yeye, nataka ukaweza kutafakari, ukaone ukuu wa Mungu, ukaone wema wake katika maisha yetu, ukaone vyenye amekubeba tangia Januari. Amekuwa mwaminifu tangia Januari, amekuwa nasi kama kampuni, ametuonekania, ametulinda, amekuwa nasi katika jina la Yesu Kristo. Tuongozwe wimbo wa kuabudu kwa ufupi tunapoenda mbele za Bwana na tutabarikiwa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ni kipindi kingine kizuri ambacho Mungu ametuwezesha kufika. Ilikuwa tu ni juzi nikijaribu kuangalia, lakini imekuja ni kwa haraka sana. Kuna mtu ako hospitali, kuona tu siku inaisha inakuwa ni ngumu kwa ajili ya ile maumivu ako nayo, lakini sisi tunaona mwaka unaanza unaisha, tunaona kama imekuwa ni haraka sana. Bwana asifiwe. Kwa wengine ni jambo la kawaida, lakini sisi tunafahamu ya kwamba imegharimu mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Hivyo tuna kila sababu ya kumwambia ya kwamba yeye ni mwema. Bwana asifiwe. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, Bwana. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema, Bwana. Mwambie ni mwema. Yesu, wewe ni mwema. Haufananishwi Bwana. Wewe ni mwema. Sema wewe ni mwema. Bwana, tumeona wema wako. Haufananishwi wewe. Wewe ni mwema. I want you to come from the depth of your heart. Usiseme tu kwa ndimi, sema tu kutoka ndani ya moyo wako ya kwamba kwa hakika Bwana wewe ni mwema, haufananishwi na yoyote Yesu. Oh, oh, wewe ni mwema, haulinganishwi, wewe ni mwema. Bwana, mwambie wewe ni mwema. Yesu, wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Yesu, wewe ni mwema. Bwana, umetulinda. Haufananishwi Yesu. Wewe ni mwema. Yesu, tunasema wewe mwema. Wewe ni mwema. Hakika wewe ni mwema. Yesu, wewe ni mwema. Kwa dakika moja fungua kinywa chako, mwambie Yesu unastahili sifa na utukufu. Tazama Bwana, imegharimu neema yako Bwana kutulinda tangia Januari hadi wakati huu Mfalme. Hakika sisi tunatangaza ya kwamba ni wema wako Bwana, hatungeweza pasipo wewe Mfalme wa ajabu. Kwa nguvu zetu Bwana hatungeweza, kwa nguvu zetu Yesu tungeshindwa Bwana. Tazama ukuu wako umezidi kuwa mkuu sana kwa maisha yetu Bwana. Tumeona uaminifu wako zaidi usiku na mchana ukitutetea Mfalme. Bwana, umetuvusha kwenye mito mirefu sana Bwana, umekuwa zaidi ya mwaminifu Ebeneza. Na kama wana United jioni ya leo Bwana, tumeungana kusema ya kwamba wewe ni mwema, wastahili heshima na ibada, Mfalme wa ajabu. You are worthy of our praises, O God. Tunakushukuru Mfalme wa ajabu kwa ukuu wako Bwana. Wewe wastahili Heshima na ibada, Mfalme. Wewe wastahili, Simba wa kabila la Yuda. Hakika hakuna wa kulinganishwa na Yesu. You are worthy, Jesus. Oh, mimi sijaona mwingine kama wewe Bwana, sijaona wa kufananishwa na wewe Mfalme, anayetubeba kuanzia Januari hadi wakati huu. Licha ya mambo yote, Mfalme, umekuwa mwaminifu. You are worthy, Jesus. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama Yesu una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Mwambie sijaona kulinganishwa nawe. Una nguvu sana Bwana. Sijaona, mimi sijaona, sijaona Bwana una nguvu sana. Sijaona, unastahili. From your heart, mwambie kwamba anastahili. Kuna mengi naweza sema, lakini kumpa sifa ni zaidi. Ningependa uinue mikono yako kwa dakika moja ukimwambia ya Bwana ya kwamba Bwana wastahili, wewe unastahili, Bwana unastahili, Yesu unastahili, Bwana unastahili, unastahili, Bwana unastahili, unastahili.
Hivyo ndivyo tunasema jioni ya leo ya kwamba Baba yetu wastahili ibada za vinywa vyetu. Mamlaka na sifa ni zako, utukufu wote ni wako katika jina la Yesu Kristo. Tusemeje tu mbele zako, mfalme wa amani? Jehova mbali, tunashukuru, tunakushukuru ni kwa sababu mfalme umekuwa nasi. Tunakushukuru maana Bwana umetulinda, afya yetu tumeiegemeza kwako Bwana na tukakuwa wenye afya Bwana. Tunasema ni asanti, umetupa pumzi mwaka mzima Jehova, umetupa kazi Baba yetu. Tunasema ni asanti. Mwaka unapotimia kuisha, ufalme, sifa na shukrani ni zako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, ni kwa sababu ya ibada ya jioni ya leo. Tunamuinua Bwana atakayehubiri mfalme. Tunaomba ya kwamba Bwana, nguvu zako, uguzo wako, upako wako ukawa juu yake. Mtumie kama chombo katika jina la Yesu Kristo. Wacha akaweza kunena mahusia yako Bwana, wacha kupitia kwake tukaweza kukusikia Baba yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Kabla tusikie neno, tutajipanga hivi, tutasikiza nyimbo mbili za sifa. Tukimaliza direct, tukimaliza sifa, nataka wana CA msongee pande hii, mtatusaidia kuleta mchungaji wetu jioni ya leo na tutabarikiwa. Sifa ni mbili na tutabarikiwa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mungu anapatikana katika sifa na miujiza yake hutendeka katika sifa, si ndio? Haya, twende tu. Hey, hey, hey. O Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe, e Bwana. Haraka haraka tu kidogo. Hakuna aliye kama wewe. O Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe, e Yahweh.
Chezea sababu yu mwema.
Natamani kumwona Mwokozi.
Natamani, natamani kumwona Mwokozi. Natamani,
natamani kumwona Mwokozi.
Natamani, natamani kumwona Mwokozi. Natamani.
Maisha yetu pamoja na Bwana.
Maisha yetu, maisha yetu pamoja na Bwana. Maisha yetu.
Natamani kurudia Bwana.
Natamani, natamani kurudia Bwana. Natamani.
Yende wapi injili?
Yende mbele.
Wapi injili ya Yesu?
Yende mbele.
Yende wapi injili?
Yende mbele.
Yende wapi injili ya Yesu?
Yende mbele.
Inaweza injili.
Inaweza.
Inaweza injili ya Yesu.
Inaweza.
Ndio maana.
Ndio maana tunasema yende mbele.
Ndio maana.
Ndio maana tunasema yende mbele.
One, two, three, four.
Tupigie Bwana shangwe na vigelegele kwa huyu Yesu. Bwana sie dakika 2.
To appreciate kwa makofi mazuri. Praise God. Sasa unajua nashindwa hizi zinatoka wapi? Bwana asifiwe. Sijui kama inasikika. Inasikika?
Eh, kabisa.
Haleluya. Naomba mkae chini. Sababu ya wageni wetu, naitwa Reverend Esther Kabiru. Nimeokoka na nimeokoka vizuri, na leo msinijaji. Ambia mwingine usijaji Reverend. Juu saa hii najua kuna wanauliza, "Kai, Reverend na ako na kofia, amekuja na rongi." Kai, hata nyinyi mko na rongi. Bwana asifiwe. But I really apologize juu hata ilibidi nipigie Mrs. Chairman, nikamwambia, "Sasa tutafanyaje haki? Na nimetoka safari, hata sikufika kwa nyumba, ndio sababu unaniona niko hivyo." Lakini si unaona mambo ni mazuri huku, hata nikitembea na huko. Kwa hivyo leo msinijaji, mnikubalie nikae hivyo, juu hiyo kofia nikiitoa, mtaona maajabu. Na si vizuri. Naomba pia mbingu linikubali hivyo nilivyo. Ninaponena, uwepo wa Mungu ukuwe nasi. Bwana asifiwe. Tunapomshukuru Mungu, maana kama si Mungu Kuwa pamoja nasi, hatungeiona siku ya leo, hatungefikisha siku ya leo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka uhubirie mwingine, umwambie kama si Mungu kuwa upande wetu, wakati adui waliinuka, haki ya Mungu tungeangamia. Bwana asifiwe. Ati kama si Mungu alikuwa upande wetu, na kama si Mungu alitushika akatuongoza wakati mikutano ilifanywa usiku ili tuangamie, lakini Mungu wakati kuna giza anakuwa mwangaza, pahali hatupo anakuwa silent listener. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama si Mungu kutupigania, sijui tungelikuwa wapi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo langu nashukuru Mungu sana, na hata saa hii naendelea na ujumbe wa kushukuru tu Mungu. Last month tulishukuru Mungu, hata this time Bwana asifiwe, tutamshukuru tu Mungu. Na nitaenda dakika kidogo sana juu saa hii najua mambo ni mengi. Kuna wanatazamia hapa, kuna anauliza atakula nini, eh? Kwa hivyo mimi nitaenda tu haraka juu najua mambo na time, na pia najua tuko wakati mgani. Juu leo hatuko pale, leo tuko wapi? Kwa hivyo nitaenda kwa haraka sana tuweze kushukuru tu Mungu. Na neno la Mungu linasema katika Zaburi 50:14, Zaburi, si unaona leo hata Bible hamna, si siku ni tofauti sana. Bwana asifiwe. Leo hata Bible hakuna. Wacha nisome. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Kwa hivyo lile tunafanya ni mzuri. Bwana asifiwe. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Yes. Na mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Bwana apewe sifa. Sijui uliambia Mungu aje mkono wake ukimbeba kutoka Januari mpaka Disemba. Sijui umeambia Mungu nini? Hata sasa kuna wanaambia Mungu nitakapovuka mwaka salama, sijui unaambia Mungu aje. Lakini lolote utakalomwambilia ulitimize, maana ni Biblia imesema. Na anasema ya kwamba utakapotimiza hizo nadhiri zako, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Praise the name of the Lord. Hakuna jambo mzuri kama kushukuru Mungu. Praise God. Hata ukiwa na watoto wako, kuna mtoto nakutanga kila wakati ni kukuitisha, nataka hii, nataka hii, hata hashukuru kwa ile umefanya, anakuambia nataka hii, hata hatoshereki. Hata ukiwa mzazi utachoka. Lakini ukipata mtoto ambaye ukimfanyia kitu anakuambia ninashukuru mzazi wangu, na ombi langu ni ya kwamba Mungu akakuongezee. So unafurahia sana. Bwana apewe sifa. So unafurahi sana. Though unajua wengi hapa hawana watoto, lakini najua mnaelekea hapo, si ndio? Gen Z ndio tuko na wengi. But hata wakati mtakuwa na hao watoto, upate katoto kako kakikushukuru, utafurahia sana. Na hivyo hivyo tu ndio Mungu huwa anafurahi wakati tunaenda mbele zake na shukrani. Wakati kama kampuni wanatazama na kuona ya kwamba si nguvu zao, ni mkono wa Mungu umewabeba. Wanaenda mbele za Mungu na shukrani, wanaambia Mungu ni asanti. Praise the name of the Lord. Unapotazama mambo ya Hana, na tafadhali mseme amen. Msifanye nikaukiwe hapa peke yangu. Bwana asifiwe. Hiyo sasa ndio lugha yangu. Haya, tulikuwa wapi sasa? Hebu mnikumbushe. Eh? Aya, si unaona sasa mkikausha kunaharibika. Sasa wakati Hana alienda Shilo, alienda akaomba Mungu ampatie mtoto. Na Mungu akawa mwaminifu akampea mtoto. Bwana apewe sifa. Na wakati Mungu alipea Hana mtoto, after winning akamrudisha Shilo vile alikuwa ameahidi Mungu. Na akabeba vitu za kuambia Mungu ni asanti pale Shilo. Biblia inasema ya kwamba wakati Hana alienda akaacha Samueli, akatoa dhabihu zake na tena akarudi kwa nyumba.
Ni wapi Biblia inasema Hana aliomba watoto? Wakati alirudisha Samueli aliomba mtoto? Tuseme tu kweli, aliomba mtoto? But after kushukuru Mungu, after kwenda mbele za Mungu na kumwambia ni asante, Hana alinyonyesha watoto. Bwana apewe sifa. The power of thanksgiving. Maana wakati unashukuru Mungu, hata jambo ambalo hauko umemuomba huwa analitimiza. Bwana apewe sifa. Na ni ombi langu mchana wa leo ya kwamba tunapomshukuru Mungu, tunapoambia Mungu wetu ni asante, maana mkono wake umetubeba, atutimizie hata yale hatujamuomba. Bwana apewe sifa. Ama huwezi taka kubarikiwa na mambo hata hujaomba Mungu. Unaambia tu Mungu, "Hey, na hapa imekuwaje? Hapa sikuwa nimeomba hivi. Lakini Baba hata umeniongezea." Na ndio maana pale Hana anashukuru Mungu akisema naye tasa kanyonyesha watoto wangapi? Naona kama wewe mnasoma Biblia. Tasa kanyonyesha watoto wangapi? Haiya. Yoka inagoko. Anasema alinyonyesha watoto wangapi? Eh? Uangalie kama alinyonyesha watoto saba. Bwana apewe sifa. Wakati unashukuru Mungu, wakati unashukuru Mungu, anafanyanga extraordinary things in an extraordinary ways. Bwana asifiwe sana. Anatenda tu mambo hata huelewi vile, yani ni kama vile mwimbaji alisema, sijui ni vile sijuangi kuimba na hizo sauti za juu na chini na katikati. Mwalimu, sijui kama mwalimu, siku moja utanifundisha tu na nitakuwa student mzuri. Kuna mwimbaji alisema, sijui, sijui imekuwaje, sijui. Sasa hiyo ni tenor ama ni soprano ama ni alto? Bwana asifiwe. Si unaona sasa sijuangi hizo vitu, but alisema alipogeuka nyuma alikuta ako peke yake. Akasema, mimi hayo majaribu sijui vile nimeivuka. Bwana apewe sifa. The same thing here. Kuna mambo tumeyapitia, hatujui tumepita namna gani. Bwana apewe sifa. Aligundua kwamba ni mkono tu wa Mungu ulikuwa umemshika. Gari inaanguka, unaona mambo imetendeka, na unatoka ukiwa salama. Ukiulizwa vile umetoka kwa hiyo gari ukiwa salama, hata wewe huwezi elezea. Praise the name of the Lord. Adui wanashikana, wanasema hiyo kampuni haitaenda mbali. Unaisikia na masikio yako, na kabisa unaona ni kama kuna hiyo dalili. Watu wa sales wakitoka wanashangaa wafanye nini. Wanaenda wanakuja na oda kubwa sana, wanashangaa, na imewezekanaje? Hiyo oda nimepata namna gani? Ni mkono wa Mungu ulikubeba. Bwana asifiwe. Ni Mungu amekuvukisha. Tunagonjeka na Mungu anatuponya. Praise God. Tunaanza Januari, tumefikisha Disemba kwa mkono wake. Bwana asifiwe sana. Ama si Mungu? Saa hii tunapanga tunaenda Christmas. Na nakwambianga wakati wa Christmas kuna hiyo spirit. Hiyo spirit ni ile Joseph alibeba Mary, hata kama alikuwa karibu kujifungua, alimwambia ni mpaka twende ukahesabiwe kwetu. Na hiyo spirit ndio inaoperate mpaka wa leo. Saa hii ndio Joseph anajipanga, wengine wamebebanisha nini nini, na ni mpaka waende wakahesabiwe. Mary, najua Subukia unaradi huko, hata kama katoto ni kadogo, lazima kafike huko. Si ni ukweli? Sababu the spirit iko hapo. Ombi langu kwenu, sababu nimekuja na hii njia ya Nakuru, watu wana drive magari vibaya sana. Watu hao wa Nissan ni kama wanatumika saa ingine watu wakufe. Wewe omba Mungu, ambia Mungu, naomba unilinde nikienda, nikirudi. Wewe, yani ukiwa tu kwa hiyo, kama tumekuja tu tukiomba, juu zile vituko unaona tu, naambia Mungu, hapana, hatutaki kuona watu wakikufa, hatutaki kuona watu wakiangamia. Na wewe siku ya leo ambia Mungu, Baba, nitakaposafiri, natangaza damu ya Yesu Kristo. Kufika kwangu na kurudi, niendelee na kazi, Natangaza nguvu zako. Unaamini ya kwamba utaiona Januari katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ombi langu kwenyu ni Mungu awalinde mnapoondoka, mnaporudi, juu kuna watasafiri leo, Mrs. Chairman. Mochari kũrĩ mekumagara o ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Sasa kuna wale wanaangalia tu time. Na nilikuwa nataka nitoke by 6 nikuwe kwa barabara, kuna gari zinasafiri usiku. Langu ni kuwatakia Krismasi njema. Na mkiwa huko nyumbani mkubalike. Praise God. Na wale hawaongeleshani nyumbani this time round, mkienda, wewe muongeleshe, hata kama atanyamaza, useme at least ulijaribu. Kwa hivyo tusiende na kusema haniongeleshangi. Tumesikizana? Hata kama mtu akwenda jiforce kwake. Mwambie sasa, araga Gĩthweri tondu kuga nĩ gwĩtĩa, mwĩre wĩ mwega. Rĩu arega kũgeithĩka ũmenye ngoro ndĩrĩ ĩreka atĩa. Lakini msalimie. Mkifika nyumbani salimianeni. Na sababu injili ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo ilileta mambo mazuri. For God so loved the world. Huo upendo hata nyumbani mufikishe huko. Bwana asifiwe. Naongeaga mambo ya muharati na muharati sijui inaitwa nini na Kiswahili. Muharati wĩtagwo atĩa? Muharati inaitwaje? Muharati ile ina ng'ombe wanakulia hapo inaitwa nini? Muhadarati. Wĩtagwo atĩa mwalimu? Pahali Yesu alizaliwa. Hori. Hori inaitwa hori. Hey. Hori ama hori ama hapo sasa. Si tumeshikana ni wapi? Si alizaliwa pahali pabaya sana. Mavi ya ng'ombe ilikuwa inanuka hapo na nini na nini. Huyo jirani ambaye hana hata sikukuu, hiyo ndio hori yenye Mungu anakuangalia ukatazame. Hiyo sasa. Kuna watu wako na watoto lakini hawana watoto wa kuangalia, lakini walizaa. Utakuta mtu anachungulia tu kwa mlango, woi ciana cia ng'ania nĩ cioka. Nĩndaumanirio na gũciara. Wamefika pale, hata kama ni ka 50 bob yako, mwambie mum, nunua kasukari hata kama ni quarter. Hiyo sasa utakuwa umecelebrate Christmas yako in an excellent way. Kiu Gĩthũngũ nĩ kĩega? Yes. Nĩ haha kũrĩ andũ mararia Gĩthũngũ guothe. Gũtirĩ andũ mararia Gĩthũngũ gĩothe. Lakini sasa hiyo si ni mzuri? Bwana asifiwe sana. So, mimi langu kuna message Bishop amenipea ya hapa kazini. Nilipokuwa naingia, Bishop verse zake zinatokaga tu kwa kichwa. Na akaniambia nikifika hapa nitangazie kampuni ya United na Unicolor in the book of Psalms 92. Hiyo ndio message amenipea. Hii sasa si yangu, ni ya Bishop. Psalms 92 hapo 12. Biblia inasema ya kwamba mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Hiyo ndio ameniambia niwaambie. Bwana asifiwe. Kikuyu, sasa Kikuyu. Atĩ United ĩgũkorwo ĩhana mũtĩ wa, rehei Gĩkũyũ. Lebanon. Hiyo nini inaitagwa? He mũrĩ kiugo kĩrĩa atũmĩragwo, United ĩgũkorwo ĩhana mũtĩ ũcio. Na ndiramenya ũrĩa ũretwo na Gĩkũyũ, ũretwo atĩa? Utastawi kama mtende. Mtende na Gĩkũyũ he rĩtwa rĩho. Mtende. Taiseka kama mwerezi wa Lebanon. Rĩu ũcio mũtĩ, hiyo mti nikikumbuka nitasema, lakini akasema United itakuwa kama huo mti ambao mũtĩ wĩho ũthiaga ũnenehete o ũguo, nĩ mũkĩaũ kana nĩ mũkĩndũ kana nĩ mũtĩ. Wacha hiyo nitaitafuta, lakini akasema, Mrs. Chairman, nikwambie, ile neno alisema United haitapimika. Mpaka wa leo haitawahi pimika katika jina la Yesu Kristo. Na wanaojaribu kuipima
Kwa mifuko yao, sababu United itakuwa kubwa sana, kuta zake hazitahesabika na kutakuwa na watu wengi sana. Bwana apewe sifa. Unaona hivi, mnaona hapa, God is about to multiply you people. God is about to multiply you. Mpaka tukute kwa mitandao mnasema mnataka watu wa kazi. Ciĩtagwo ndũ interview. Watu wakuje interview za kazi. Mkuwe wengi. Bwana asifiwe. Na hapo mjue hapa ni padogo, hamutatoshea, mnabidi kuwa na pahali kubwa. Praise the name of the Lord. Sababu hamutapimika. Na Januari 2026 itakuwa mzuri sana kwetu, maana hatuogopi. Serikali ikuwe wapi, ikuwe wapi, sisi Mungu aliyetubeba bado anavuka na sisi, na hakuna hata wetu atakufa. Ambia mwingine, na mimi sitakufa, nitaishi nitangaze ukuu wa Mungu. Hatutakufa sisi, tutigokua ni mpaka tutavuka salama, tukutane hapa Januari tushukuru Mungu pamoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi ninawapenda sana, na ombi langu tu nawaombea Mungu awalinde, awafiche, na tutasimama tunene baraka. Yes, tutasimama. Ha? Eh? Ah, Mutarakwa wa Lebanon. Tupigie Mr. Moshe makofi mazuri. Yes. Ate nayo United nĩgakorwo ĩhana mũtĩ wa mũtarakwa. Nĩ mũtarakwa? Mũtĩ wa mũtarakwa ũrĩa ũthiaga wĩthegete. Bwana asifiwe. Mũtarakwa ũkoragwo ũũ. Noguo nĩguo United Bishop auge gũkorwo. Itaenda hivi, na hata kukiwa na jua bado itazaa matunda. Hiyo sasa ndio ujumbe wenye Bishop ameniambia niwaletee. Praise God. Kwa hiyo tutasimama tuweze kuomba, tuambie Mungu wetu ni asanti, amekuwa upande wetu, ametupigania, amekuwa mwema. Na sijui kama tungeweka wimbo moja inasema mengi mazuri tumeyaona, Baba umetenda, ili tuweze kushukuru Mungu. Tumwambie ni asante. Na ukiona mtu wa dance amekasirika, unamuondokea tu kidogo. Juu juu ni roho gani inatawala na umeshiba. Jameni. Kwa hivyo tulikuwa umewaambia.
I'll tell you the truth. Mimi naongeaga kilugha ingine, si your French. Mimi naongeaga Spanish. Ya musie, kuyasia.
Wasia.
Ngai ni museo. Sasa Ngai ni mwega. Hii tuta dance. So tell the neighbor get some space.
Get some space.
Give me space.
Give me space.
Tumeona mkono wa the hand of the Lord. And Pastor Esther has confirmed that word na tumeona mkono wa Mungu. DJ. Are you ready for this? Tunasonga mbele hapa. Tunaenda chini, chini hapa. Chini. Tembea mbele. Twende mbele. Mbele. Makofi ya kila Tunaenda chini. On the right side. Hapo. Haya, tuna reverse. Tunaenda mbele. Haya, hapa hapa. Haya, tunaenda hapa tukiona. Hapo.
Tuwezesha.
Tunaimba na kusifu.
Walio haki hutoacha, uliwaahidi
hata mwisho wa dahari. Watu wako umewapa mamlaka kwa jina lako Yesu. Waponye. Hakuna ubaguzi, wote ni sawa kwako. Umetuita Yesu.
Tuponye.
Lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive, et la gloire de l'Éternel s'élève sur toi. Ezali mbula ya jubilé. Bakonzi ya mboka bolamuka e. Ba Congolais bolamuka e. Bilei ekoti na mboka.
Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema kwa wema wako, oh, fadhili zako zadumu milele na milele. Oh, nasema asante. Wewe ni Mungu. Nasema kwa wema wako, kwa maana zako zadumu milele na milele. Oh, one more time, let's do it. Nasema kwa Mungu wangu, nasema kwa wema wako, kwa maana zako zadumu milele na milele. Oh, milele zinadumu, sema milele na milele. Amina.
Enda mbele za Mungu, mwambie fadhili zake zinadumu milele na milele. Nataka tu nisikie watu wanaomba. Kama Mungu amekutendea, mwambie ni asante. Ambia Mungu ni asante. Umekuwa ukisafiri karibu na hata mbali, na mkono wa Mungu ukawa juu yako. Ambia Mungu tu ni asante. Amekupea nguvu, umefika siku ya leo. Tunakushukuru tu Mungu. Ni nani aliye kama wewe Jehova? Kama si wewe, mkono wako ulitubeba. Sijui Baba tungelikuwa wapi, lakini kwa upendo wako na neema yako tumefikisha Disemba, mkono wako umetubeba. Baba, tunasema ni asante. Tunakushukuru kwa siku ya leo. Hii ni siku njema ambayo Baba umeifanya, ambayo Baba tunakushukuru, tunakuabudu, tunakuheshimu. Tuseme nini tukiwa mbele zako? Ambao wanakushukuru Mungu, Huwa unawatendea makuu ambao wanajua kushukuru, unawapea hata yale hawaja kuomba. Mchana mwema tunaomba ya kwamba Bwana, jioni njema inayotangaza uaminifu wako Baba, kabariki wateule wako, kabariki hii kampuni, tukikushukuru Mungu, maana kama sio kwa upande wetu, kama sio Mungu kwa upande wa kila mmoja, kama sio Mungu kwa katika upande wa kampuni, sijui tungelikuwa wapi. Wakati maadui waliinuka, lakini Baba ukawashika, hawajui wamefikaje. Walipotazama nyuma, waliofikiria wamewashika, wakakuta wameondoka, wakakuta wako peke yao, lakini Mungu mkono wako uliwashika, na ndio maana wamefikisha siku ya leo. Baba, tunakushukuru. Baba, mengi hatujui tumevukaje, lakini Baba umetushika. Tunasema ni asante. Umetupigania vita mingi sana, sirini zingine hata hatuzijui, lakini Baba umepigana hizo vita. Tunasema ni asante. Tunakushukuru Mungu, uinuliwe na hata uhimidiwe. Wakati watu wanapanga safari za kwenda nyumbani, Mungu, na tabiri ya kwamba Jehova hawa wataenda na warudi salama katika jina la Yesu Kristo. Wakifika manyumbani watakuwa na amani, watarudi wakiwa na amani, wafanye kazi wakiwa na amani, na hakuna hata mmoja atakufia katika barabara. Tunatangaza damu ya Yesu Kristo, tunatangaza nguvu zako Mungu, watakapokuwa wakisafiri karibu na hata mbali, Bwana, tunatangaza damu yako. Tutakapokutana hapa wote Januari, tukikushukuru Mungu, tukisema ni asanti, tutakaa tu kwako, na utukufu wote Bwana na heshima zitakuwa ni zako. Tunakushukuru pia kwa Mrs. Moshe Mfalme, tulimwombea tukiwa mahala hapa na tukaomba ya kwamba tutakapomuona hata amekuja kwa kampuni, Baba tutakushukuru. Pokea utukufu wote Baba, tunasema ni asanti. Tunakuinua, tunakuheshimu Mungu. Umemtendea miujiza, umetenda makuu sana, tunayaona hata si kuambiwa, sisi wenyewe tunaiona na macho yetu yale Baba umemtendea, nasi tunasema ni asanti. Si bure kukutafuta, si bure kukuita Baba, unajibu maombi. Tunakushukuru Mungu. Hata kwa wale ambao hawajaingia siku ya leo, tunatangaza ulinzi wako Bwana. Kampuni hata inapofungwa, wanapoenda Mfalme, tunatangaza ulinzi wako, tunatangaza nguvu zako zitawale manyumbani. Yesu utawale kila pahali, utawale Bwana, maana hakuna aliye kama wewe. Tunasema ni asanti, pokea utukufu wote, mamlaka yote ni yako. Tushangilie Mungu wetu kwa makofi mazuri. Makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Nataka uinue tu mkono ujitabiri, useme mimi nitasafiri niende na nirudi salama, hakuna ajali nitapata, na tutapatana Januari tukiwa wote. Tumshukuru Mungu tukiwa wote. Tupigie Mungu makofi mazuri kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mbarikiwe sana na Mungu. Amen.
Njiru, Morgan, George, Mary, social media. That's like a real name.
Wale wale hatubadiliki roho, nguvu zetu zatoka kwa Mungu aliye juu. Wale wale tumesimama kama nguzo, tunapita vipindi vigumu kwa hekima na nidhamu. United Paints, the spring of beauty. Uzuri wa kazi zetu washinda mawimbi, baraka zikimwagika kama manyunyu ya usiku. Hatupigani, tunapiganiwa na Mungu mkuu. Sisi ni wale wale, hatuyumbi wala kutetereka. Wale wale, mioyo imara kama mwamba. United Paints, Zidi kuangaza sokoni, hatupigani, tunapiganiwa na Mungu kila saa. Katika safari ndefu tumefunzwa
Ingine? Judea. Hey, okay. Mary aliniambia because of those who have heeded, there's a criteria they used. Wakaeliminate, wakaeliminate mpaka wakabakia na wawili. Wakasema hawa wawili si ati ni hao wanajua kuomba sana, don't mistake, eh? But they were so active in participating in those morning sessions. We are not rewarding them that they are nini, but they are being proactive. Tuelewana? So hizo ni zile nataka kwanza Mary azipeane saa hizi. So in terms of group field fitness, kulikuwa na production, kulikuwa na dispatch, kulikuwa na sales, kulikuwa na office, na kulikuwa na nani wengine? Drivers. Nataka unirankie hivyo. I want a neutral person, si ndio? They are neutral because hawakuwa wanajua whether we will reward ama hatuta reward. Based on their participation here and their presentation. Hiyo ninazirank. Based on their participation and their presentation. Today, Immaculate, njoo hapa. Yuko wapi Kerubo? Oka. Leo nataka unipe nominee mmoja. Wewe ni wewe unashindana na hawa madereva. I want to reward only one driver.
Ah, siwezi kosa.
Ah, si wewe utaniambia.
Si niambie nichague.
Nataka consensus. Watu wa sales. I want you to give me one driver. One driver, only one. Watu wa sales. Si nyinyi mnashindaga na wao wakifanya delivery. Kuna wale wanawasikiza na wale hawawasikii. Na hapo sana. Eh? So si mnajua ni nani mngetaka kuzawadi. So mimi nataka muumane masikio munipe mumo. Si ndio? Haya, sisi tunashindaga hapa. Hapa. Sasa wewe utacoordinate hiyo. Munipe jina ngapi ni? Moja. Haya, kidogo tu kabla uharaganie kikao ndio ulete hiyo majina. Wenye tunashindaga hapa. Kuna yule mtu, na usiniambie Evans, usiniambie Festus, usiniambie Gitau. Umenielewa? Na usiniambie Janet, hao ni viongozi. Tumeelewana eh? Na usiniambie JK, usiniambie Maadhi, hapana, au sitaki kusikia majina hayo. Nataka kwenyu wenyewe, nyinyi mnashindaga hapa. Si ndio? You who's mnashindaga hapa. Ni nani yule mtu mnaweza sema, mnaweza mtegemea sana? Ama anawasaidia? Yani he is always there to help and make sure that things are getting done. Mimi nataka jina ngapi? Within yourself. Nyinyi mnashindaga wapi? Na msikuwe wachoyo, ujue ukiona enyewe mimi najua ninaweza jijua, that is not my strength, si ndio? Lakini kuna mtu naona wenyewe wakati ninafanya, na usiseme Evans, Evans anaweza kusaidia kwa sababu ni wajibu wake, si ndio? Festus atakusaidia kwa sababu ni responsibility yake. The rest of the team, Evans, hebu ni coordinate hiyo within your team. Na hao watu wako mlete mtu mgani? Mmoja. Na kuna yule mtu tunasema hapa, within hapa ndani, ako na mipangilio mizuri. He is organized. His work speaks for themselves. Okay? Hiyo sales hata nyinyi mnaweza sema, mkisikia kuna mtu hapa kwa hii ofisi anawasaidia sana. Na si John, okay? So, na msiseme nini? John, usiseme managers, I don't want the managers. I want any other person who you feel has been very helpful ama ako organized, anafanya kazi zenu zikuwe rahisi. So nimesema nominees wangapi? So how many people do I need? Driver? Sales sijasema mtu yeyote. Mimi sikusema mmoja. Mimi nimesema nyinyi mchague driver sales, ndio? Kwa sababu ni nyinyi mnawaambia instructions wanasikia ama hawasikii. Ehe.
In the office.
Inside the huku kwa wenye tunashinda huku, mnipe ule mtu ni very supportive.
Someone you can look up to.
Yes, unaweza chukua mic. Mic ingine ilienda wapi? Kerubo atanisaidia hapa tufanye hii kitu dakika dakika, si ndio? Ehe.
Yes, mkubwa anamaanisha hivi. Assume Mr. Moshe hayuko, mama hayuko, JK hayuko in the picture ama Evans. Ondoa hao wakubwa.
Hata Gitau, hata Gitau
Hata Gitau msimtaje. Ni nyinyi tu sasa wenye hamna hiyo title ya manager.
Hata Michael msimtaje hapo. Na Janet pia msimtaje.
Sitaki hao wote, nataka wale watu wengine wote.
Janet out, Michael out, Gitau out. Sasa wewe ukiangalia, mkiachwa peke yenu, nani anaweza kuwasaidia na anawapea mwongozo mzuri kampuni iendelee? We are looking at work. Hii ni kazi. Usiseme uchague rafiki. We are looking at work.
Na unajua ni consensus, Maureen. Rafu, unaweza watengenezea tu majina. Wanaweza andika jina. By the way, it is easier that way. Kila mtu andike jina, then tutachukua nini? Vote. The highest will have the day, si ndio? Wapatie, tafuta, kata kitabu, pe nini, kalamu, Letitia. Tafuta kalamu kadhaa upatie watu. They write the names, si ndio? Hata you don't need to move from where you are seated. So watu wa sales nyinyi mtanisaidia na jina ya nini?
Ya driver.
Hao watu wengine wote sasa mnisaidie hizo categories. Si ndio? In the meantime, Mary. Joe, unajua hii ni yangu, ni ya Mary, hii si yangu. She is the one who has been leading in this. Ameishi hapa akituambia ameform teams, si ndio? Ameform watu wa kutusaidia kuomba, ameform nini? So, Letitia alikuwa ameshapata mawinners, eh? Kwa hiyo section ya maombi. Hiyo ndio tutaanzia nayo. Hizo group mkuje hapa. Nataka hizo leo hata mnaenda na do. Si nini, mwende mka spend the way you want as a group. Si nini, you deserve it. Si ndio? You deserve it because you did very well. That has been assessed throughout the year. Throughout the year. So usione ile kitu unafanya kama hakuna mtu anafanya nini? Anaona. Sawa sawa. And then performance. Mmesharank hao watu? Mko sawa? Kabisa. Na hao wenye wamefanya participation, envelope zenu ni nono kwanza. Mjue ni mzuri kabisa because whatever, by the way, jana nilifungulia kamera. Mimi nikiwa kwa ofisi. Nikaangalia vile mnafanya hapa, nikaangalia wengine walikuwa huko dispatch vile wanafanya huko. Yani, from a camera I can see everyone where they are. And they have put a lot of effort. Thank you so much. You know what you are doing, eh, makes this day beautiful. Si ndio? Yes, the day has been beautiful because of all those participation. Retiko, njoo, umekuja? Umeleta hizo vitu? Njoo, njoo, njoo hapa karibu na mimi.
Letitia, umeleta kalamu?
Hizo kwanza za watu wa maombi. Mary, utaongea on behalf of those people because you are the one who started this and is a culture that we really admire. It is not in so many companies. It is a privilege to be in a company yenye inaamini Mungu. Si ndio? Yes. So, Letitia, hizo group za maombi, leta hizo envelope zao hapa. Ndio Mary awareward.
Yes. In the meantime, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii group, si mkuje mbele. Sasa mnaangalia hivi. Kujeni na huku. Huku hakuna jua.
Mbele ya hema. Mbele ya jua.
Mshini. Hawa wote kujeni hapa.
Jackie, ni wewe tunaambia.
Jembe, side hii.
Kuja hapo, karibia.
Rose. Ann.
Jua sasa hapo haitakuchoma.
Yes. I wish ningekuwa na bahasha mingi, ningepea wale wote wako laini ya mbele. Otherwise, Bwana Yesu asifiwe. God is good. All the time. Ai, tukuwe na mkutano moja. Si tumeelezewa nini tutafanya? Chukua karatasi, kama wewe ni mtu wa sales, unaandika jina ya driver. Sawa? Kama wewe ni mtu wa sales, unaandika tu jina ya driver. Hawa wengine tuandike huyo mtu mwingine mmeambiwa. Sawa? Otherwise, nashukuru Mungu, ni siku njema, siku ambayo Mungu ameifanya na tumeisherehekea vizuri, kama vile nilikuwa nawaelezea kwamba ni sisi tu tunaweza create that hiyo environment. Si mmeona iko sawa? Unajua unaweza ambia watu ama uambie mtu, "Wewe raha jipe mwenyewe," lakini anashindwa atatoa raha wapi? Ni wewe tu, you create that. Si unaona venye imekuwa siku ya leo? Hata mtu angekuja angefikiria tunapanga juu kuna watu wengi ama mtu mkubwa anakuja, na kumbe ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Sisi ni wale wale, hatubadiliki roho. Nguvu zetu zatoka kwa Mungu aliye juu. Wale wale.
Tumesimama kama nguzo, tunapita vipindi
Mbogi yangu, unajua kuna mbogi tunakuanga karibu. Si mkuje pia tujivinjari. Mate, Pastor, you know. Mr. Moshe utakuja juu ya Mrs. Moshe. Shida ni yako, after all you are one. Si ndio? Haya, sisi tuikate zote pamoja, tushikanie. And we thank God for it, isn't it? Sawa sawa. So, yeah, nice. Tukateni, tutakata for real, for real, eh? Na sisi ndio tutaongoza next year. Nice. Thank you. Sasa mrudi. Haya, okay. Thank you. Well done. Sasa tutaikata haraka. Kuna kitu kingine? Bado? Tuko sawa? God bless you so much. I will also cut it here. This will be my profession. Thank you so much. Hata tuikate mbio mbio sasa.
Hiyo keki, si tumeomba.
Haya. Tuombe keki, si ndio?
Tunapiganiwa na Mungu peke yake. Sisi ni wale wale, hatuyumbi wala kutetereka. Wale wale, mioyo imara kama mwamba. United Paints yazidi kuangaza sokoni. Hatupigani, tunapiganiwa na Mungu kila saa.
Tuachane na keki kwanza. Yes. Sawa. Praise God. Tutaweza kusimama sisi wote na abudu tukisema ni asante. Twanyenyekea miguuni pako Baba, tukiomba ukatusamehea, ukatutakaze na ukatuoshe, na ili tukubariki Mungu.
Nguvu za Mola zinatuinua, kila hatua tunabarikiwa.
Tuamini na tupokee baraka za Mungu. May the Lord bless you and keep you.
Amen.
May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you.
Amen.
May the Lord turn his face towards you and give you peace.
Amen.
And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.